One, si Mungu. Biblia ninasema Kaisari apewe mali yake. Kwa hiyo mambo ya siasa ni Raila na Ruto Kenya. Mtu mwingine mimi sijui. Point number one, nimekuwa nikiwawarn hapa, lakini sasa naona akili yenu imeanza kufunguka, kwa sababu kitu ya kwanza politics ya Kenya, nimekuwa nikiwaambia hapa, kumaliza hii royal family kwa politics ya Kenya ni kama kuvuruta paka kwa blanketi. Kwa sababu gani? Siasa ya Kenya inapigwa kama wenye wanapiga pool. Pool table mnaweza ingia watu 10, na kwa watu 10 kumbe watu wawili wanajuana hapa ndani na watu saba wajuani, kila mtu anacheza tu game yake, lakini wawili wanajuana. Sasa huyu anasetia mwenzake, mwenzake anakuja anafanya nini? Ana score. Sasa hii Mr. Speaker, mumeona vizuri. Oh, Raila Amolo Odinga 2022 Wakikuyu walikataa kumpigia kura ati juu aliingia kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, wakakataa kabisa kumpigia kura, wakapigia Yesu William Samoei Ruto mwenye aliingia kwa serikali na akabomoa baa yenye ilikuwa State House, akajenga kanisa na akaweka msuma za red, wakamchagua. Mr. Speaker, nataka nikuambie saa hii kuna hii kabila yenye ilitokea hapa juzi hii yenye wana boxer hii wenye wanajiita Gen Z, wenye walisema ngodhaless, leaderless, sijui nini less. Nataka niwaambie saa hii ikifika 2026 hapo mwezi wa 8, maneno yenye mtakuwa mnaona Kenya haitakuwa inawafurahisha. Kwa sababu gani? Saa hii mnaona wenye wameanza kusimama. Saa hii William Samoei Ruto ako kwa race. Na juu tunajua Wakikuyu watakangi Raila. Raila raundi yuko kwa race. Alafu kwa saa hii mnaona the same same Uhuru Kenyatta wenye Wakikuyu wako wanataka. Ameleta Matiang'i. Matiang'i anatoka wapi? Anatoka Nyanza. Ruto anatoka wapi? Ruto anatoka Rift Valley. Saa hii tena wanatuletea mwingine anaitwa Natembeya. Natembeya anatoka wapi? Western. Tena wanatuambia Kalonzo Musyoka. Hao watu wote wenye wanaletwa ni adui ya Kikuyu. Kwa hivyo ikifika 2027 watu wenye watakuwa wamebaki kwa hiyo line watakuwa watu watatu, shetani tatu. Ya kwanza itakuwa ni William Samoei Ruto, shetani wa pili atakuwa Raila Amolo Odinga, shetani wa tatu atakuwa Matiang'i. Na nataka niwaambie wa Kenya, juu Wakikuyu wamechukia sana Wajaluo. Hao ndio nataka hii message wafikie. Ukipigia William Samoei Ruto, hapo ndio umetupigia vizuri. Hapo ndio sasa utakuwa umetuingiza kwa serikali. Na ukijaribu tu upigie Matiang'i, hakuna makosa mbaya kama kupigia Matiang'i. Hapo ndio sasa Wajaluo watakuwa wameingia kwa serikali full. Kwa sababu kwa politics lazima kuwe na wafuasi wako wenye wanaweza kuprotect. Kwa sababu hii Kenya ndio ufanye kazi mzuri, inamaanisha lazima make tough decision. Tough decision huwezi make kama huna watu nyuma yako. Inamaanisha Matiang'i kuwa tu president hivi, watu wenye wataweka nyuma yake ni watu wa Nyanza, Wajaluo. Wenye ukienda maandamano, si pia business community tuko kwa barabara. Na watu watawekwa mfuko kupitia Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mkichagua Matiang'i, mwenye atacontrol hiyo government bado Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Mkichagua Natembeya, Natembeya ni Mbukusu ule ametoka Uganda. Mkimchagua Wajaluo watakuwa hapo ndani. Kwa hivyo round hii tumebet double chance. Umejua 2022 Wakikuyu walikuwa wamebet double chance. Ati ukipigia Raila, Martha Karua ako hapo. Ati muri ya Garegi, muri ya Garegi. Ukipigia Ruto, ati Gaine Mwega, Gaine Mwega wako hapo. Round hii Wajaluo wamebet double chance. Ukipigia Ruto, deputy wake ni nani? Nani Gladys Wanga. Ukipigia Matiang'i, sisi Wajaluo ndo tutakuwa tunamprotect wakati wa Wakikuyu wanataka kumimpeach. Ukipigia Natembeya, sisi ndo tutakuwa tunamprotect ndiye asirudishwe Uganda kwao. Kwa hivyo round hii tumebet double chance. Sisi tuko kwa serikali. Sisi sasa hivi tunadili tunayo. Ile ballot box nitakuwa nimeona tu jina ya Njoroge, Kamau, Wamuchomba, sijui nani. Hiyo kacha tutafunja hapo na mawe. Round hii Kikuyu asimami hapa Kenya. Labda uende usimame, niliambia William Samoei Ruto ukirudi term yako ya pili. Hao watu si watu wa kuishi nao Kenya. Hao watu peleka Vietnam. Ile country ya Vietnam iko na vita, Watu wametoroka wote. Kwa hivyo Wakikuyu wapelekwe Vietnam. Point number 2. Oh, saa hii watu wengine hapa wanasema ati Ruto must go. Ruto must go juu hujasoma. My friend, ungesoma watu wenye Ruto amechagua. Mimi kwa hao watu wote maIEBC wote, mimi sitaki kuwajua. Mimi nataka tu kujua chairman mwenye anatangaza William Samoei Ruto. Na nimekuja kupata ni Mnailo mwenzetu. Sasa wewe unafikiria ati William Samoei Ruto sahii ametoa pesa yake, ameandika watu wa IEBC, alafu sahii amepeana nini order kwa Mr. Speaker ya kwamba wabunge warudi haraka haraka wapitisha hao watu, kazi iendelee. Sasa hata wewe kama uko na akili timamu, Ole Nyangapuo anaitwa nani ule?
Erastus Edung.
Oh, nilikuwa nafikiri Ole Nyangapuo.
Hapana, Erastus Edung.
Ole Adung.
Erastus Edung.
Adung anaweza tangaza Gachagua hata kama wewe uko na akili ndogo aje. Edung anaitwa Edung. Ni kabila gani?
Etakon ni Mturkana.
Mturukana. Mturukana huyo ni Nilot. Ati asimame tu hivi na pepa atangaze ati Rigathi Gachagua amekuwa president ya Kenya. My friend, kwani nyinyi mmerogwa? Na mimi kitu imenifurahisha Mr. Speaker, hakuna Kikuyu kwa hiyo nini? Hakuna Mkamba hapo. Hakuna Mkisii. Yaani Wakisii wamesimama president na hakuna mwenye atawatangaza. Hiyo kitu hakuna Mkisii mwenye amesimama hata moja. Hakuna Mkikuyu wako hapo. Sijaona Kikuyu hapo. Ala mtu anani hakuna Kikuyu. Jina ziko hapa bwana.
Order, order, order. Chairman anaitwa Erastus Edung.
Chairman sikia. Edung.
Yes.
Yes.
So atasaidiwa na wasaidizi wake ni Moses Mukhwana, Kakamega County, Mary Karen Sorobit, Uasin Gishu, Hassan Nur Hassan, Mandera, Francis Odhiambo Odur, Kisumu, Fahima Arafat Abdalla, Lamu.
Yes. Jaluo. Nani atatangaza Gachagua? Nani atatangaza Matiang'i? Nani atatangaza Matiang'i? Edu atangaza Matiang'i?
Edung.
Hamujui Ruto mwenye mnaongelea. Labda mnaongelea huyu Ruto mwenye anakaanga hapa. Lakini kama ni William Samoei Ruto, Commander in Chief, William Samoei Ruto Odhiambo Chieng, huyu president, my friend, nawaambia, believe me or not, nyinyi wa Kenya wote chukueni kura yenu, mwende mpigie Gachagua, tuone nani atatangaza. Na mimi nataka niwaambie zile vitu Ruto anaenda confirm hii Kenya, kitu anaenda kufanyia kazi yake yote ni kitu moja. Party yetu ya ODM ikuwe strong. Party ya ODM ikuwe strong. Hiyo ni party ya kuimpeach. Tukiona tu Kikuyu fulani atakuwa anasumbua sumbua, tuna impeach na ODM. Kwa hivyo ODM lazima ikuwe strong. ODM tuipigie kura. Mambo mengine hapa nataka kuongelea.